Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, yaani mke baada ya fumanizi anataka kabisa kuweza kutoa uhai wake kwa sababu mapenzi hivi ndivyo yalivyo. Sasa hii ni familia moja kwa moja na hii ni Bongo Movie Network. Tayari kila kitu tumechokwisha kukiunganisha mapema kabisa. Familia hii ni tamthilia mpya kabisa kutoka kwa Baba Joani ambayo imeletwa rasmi. Sasa hii tamthilia kabla ya yote ni kwamba hii ndio episode ya kwanza ilikuwa imetoka. Kwa hivyo tukaenda kutazama episode ya pili. Cha kukuambia tu ni kwamba kama ulitazama ni kwamba episode hii imekuwa ndefu sana, na hii ni kawaida kwa sababu ili kusudi iweze kutengeneza na kuunganisha matukio yaweze kueleweka vizuri. Sasa lengo langu pia kuja hapa ni kuweza kufafanulia vizuri ili kusudi tutakapoanza mwendelezo uweze kuelewa baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu, lakini pia kujua lengo la story hii, lakini pia vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu zaidi. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na mimi nikuahidi tu kwamba tutakuwa katika safari hii, tutakuwa mwanzo mimi na wewe hadi mwisho. Kikubwa tu nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kumbuka ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao ukimfuatilia Baba Joani kidogo kidogo unaweza kuona ukawa huielewi elewi, lakini huko mbeleni basi hii inakuja kuwa ni moja kati ya movie ambao ni kali sana kinoma noma. Sasa nikualike, hii ni Bongo Movie Network, ili kusudi tuweze kwenda pamoja. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali basi na kuipenda tamthilia hii. Basi na hii ndio mizuka ambayo tulikuwa nayo, lakini pia tutakuwa na maboresho makubwa sana ambapo tutakuwa nikikufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa uvifahamu, lakini pia nikikujuza matukio mengi sana ambayo yajayo. Sasa kabla ya yote tuweze kuanza, bonyeza neno subscribe alafu kisha nikualike. Sasa hii hatua ni itakuwa ni uchambuzi kwa kina ambapo nitakufahamisha baadhi ya sini. Kwanza kabisa nitakufafanulia pia mazingira ili kusudi uweze kuelewa. Kwanza kabisa kama ulikuwa hujaelewa ni kwamba kuna maisha ya Baba Joani ambao ni haya maisha ni ya kivyake kabisa. Baba Joani amemuoa mke wake ambaye ni Mdoli, tayari wameshakwisha kuoana na wana watoto wawili tu, ambao hao watoto mmoja anaitwa Joani, mwingine anaitwa mwingine ni jina jipya kabisa, huyu anaitwa Kisoda huyu, ambapo hawa ni watu wapya kabisa ambao watoto katika hii familia. Sasa lakini pia katika hii familia kuna mtu mwingine pia ambaye anaitwa KP yupo hapa, ambaye atakuwa ni rafiki yake na Baba Joani, ambaye atakuwa akimshauri baadhi ya vitu. Kama ulivyoona hapo kuna tukio ambalo limetokea. Kwa hivyo katika hatua ijayo tupata kuona Baba Joani akienda kuomba ushauri pia kule kwa KP, lakini pia kutakuwa kuna mambo mengine kabisa ambayo yapo mengi. Sasa hii itakuwa ni familia ambayo sasa ndio lengo kwamba centered engo kamili ndio hii hapa ya Baba Joani, kwamba ndio engo halisi ambayo itakuwa ikizungumziwa, ambayo ni familia ambayo ni Baba Joani. Kwa hivyo Baba Joani pamoja na ndio lengo kamili ambalo litakuwepo likizungumziwa. Kwa hivyo tukiachana na lengo kamili ambalo litakuwa likizungumziwa kama familia, kuna familia nyingine ambayo ipo kule, ambao familia hiyo ni familia ya kule kwa kina Fasheni. Ile ndio familia ambayo imebeba uhalisia wa maisha ya Uswahilini, ambapo kule kutakuwa kuna vitu mbalimbali vya Uswahilini, hasa namna gani jinsi ambavyo familia zinavyokuwa hasa kwenye maisha ya Uswahilini, maisha magumu na nini, watoto wengi. Lakini pia kutakuwa na kitu kipya kabisa kingine ambacho kitakuwa kipo hasa kwa upande mzima wa huku nyumbani, hasa kwa upande mzima wa tukiachana kule, yani hasa anamaanisha kwamba kwa upande mzima wa Sonia pia ambaye atakuwa ameolewa na Kam, ambaye lakini ameolewa na Kam, lakini Kam alikuwa ameshampa mimba mwanamke mwingine. Kwa hivyo hivyo itakavyokuwa. Lakini kutakuwa na mauzauza ambayo atakuwepo hasa kwa upande mzima wa Sonia. Kidogo atakuwa ni mtu mwenye hasira sana na mtu mwenye visilani. Kwa hivyo hivyo ndivyo maisha atakavyokuwa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ndio hivyo. Sasa kuna engo nyingine ambayo ipo, engo hiyo ni engo ya chuoni. Huku chuoni kutakuwa kuna muunganiko ambapo Lemi na wenzake wakina Nasla nani, kina nani kule kutakuwa kuna muunganiko mwingine ambapo Lemi anatoka katika familia ya kina Fasheni, ile familia ambayo wana maisha magumu sana. Lakini sasa kutakuwa kuna mwanamke ambaye anawasumbua ambaye ni Roy, ambaye alitakiwa aweze kuolewa pale nyumbani kwa kina Fasheni, lakini ndio hivyo mambo yamekuja kuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja hii ndio picha halisi ilivyo. Kwa hivyo story nzima itakuwa ni ya familia. Humu ndani kidogo mambo ya kichawi yatakuwa hakuna, labda kama akiongezeka kidogo, tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyo. Hii itakuwa ni story ambayo itakuwa nzuri sana kiufupi, ukiifuatilia itakuwa ina msisimko wa ajabu sana, kwa sababu itakuwa ikifahamisha vitu vingi sana, ikijuza vitu vingi. Sasa moja kitu ambacho nimemkubali sana Baba Joani ni kwamba hili jina ni unique sana na watu wengi sana walikuwa hawajalijua. Unajua katika mitandao hii ya YouTube ni kwamba Au katika upande wa tasnia za filamu inabidi uchekeche, utafute jina ambalo ni halipo kabisa, halipo kabisa. Moja kati ya tamthilia ambayo ilifanya vizuri sana miaka ya nyuma, miaka 2014, 15, 16, ilikuwa ni tamthilia ambayo inaitwa Siri za Familia. Moja kati ya tamthilia ambayo ilifanya vizuri sana. Sasa leo Baba Juani kaja na familia ambayo itakuwa ikifanya vizuri sana. Kwa hivyo kitu msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, nitakuwa nikikufahamisha matukio kadhaa. Sasa huo ulikuwa ni uchambuzi ambao nilikuwa nikikufahamisha juu ya familia. Sasa tuje katika matukio. Kwanza kabisa mwanzoni tuliweza kuona namna gani hasa, tuje katika uchambuzi wa matukio ambapo pia nitakufahamisha. Kwanza kabisa tuliweza kuona, tuanze na Baba Juani hapa. Baba Juani mwanzo kabisa alifumaniwa. Alichukua mwanamke ambaye anajiuza akawa amemleta mle ndani. Lengo zima aweze kufanya naye afu aweze kumlipa. Sasa ni wakati ambao pia anajua kabisa watoto wameweza kuelekea shule, lakini mke wake pia alikuwa ameweza kuelekea kazini. Kwa hivyo alijua kabisa uhakika hakutakuwa na shida yoyote, kitu ambacho kiliashiria wazi kwamba lazima aweze kuiwin hii game. Lakini at a moment that no one who discover anything, yani hakuna mtu ambaye alijua kitu chochote ambacho kinachokwenda kujiri hapo hapo ndipo ambapo kwa upande mzima wa Mdoli akawa amefika. Kafika kaona kile kitu. Kwanza kabisa hajashtuka, amekuwa mtu ambaye hana papala, hana nini. Lengo zima likiwa ni kwamba anahitaji kufanya vitu kwa akili sana, kwa sababu anataka kuweza kumsumbua sana huyu Baba Juani, kwa sababu kafanya kitu ambacho unajua, kitendo cha kumleta mwanamke ndani chumbani ambacho chumba ambacho analala ni hatua kubwa sana ambayo inabidi mwanamke utumie akili sana. Hapo inabidi mwanamume anakuwa amefika katika hatua kubwa sana. Unajua mtu anayechepuka siku zote huwa anajaribu kwenda guest kufanya wapi, lakini hadi inafika hatua anamleta mwanamke ndani ya chumba chako, maana yake inakuwa ni hatua sana kubwa sana. Ndio maana ukijaribu kugundua ni kwamba hajapiga makelele, hajaleta vurugu, kwa sababu anajua hapo ni kwake. Kwa hiyo hata kama akifanyeje, lazima aweze kutumia busara. Kwa hivyo vitu anavyofanya anajaribu kutumia busara. Kwa hivyo hivyo ndivyo vitakavyokuwa. Kwa upande huku wa Kam napo mambo ni mazito. Kam naye ndio hivyo tena, kaoa mwanamke ambaye pia atamsumbua sana, watoto wale pia. Kwa hivyo hii tamthilia itakuwa na vitu vingi sana ambavyo vitakuwepo. Sasa leo nataka niweze pia kujibu maswali ya vitu ambavyo ulikuwa huvifahamu zaidi ambavyo nilikuwa sijavizungumzia, lakini pia nikusanya maoni kwamba je, mnatamani uchambuzi wetu uweje? Sasa tumeweza kumuona Lemi akiwa na kibonge aliyempa ujauzito, pia ile itakuwa ni moja kati ya story ambayo itakufurahisha sana. Sasa hii ndio tamthilia yetu mpya kabisa ambayo tutakuwa nayo. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia je, kwa upande wako binafsi unatamani ni kipi hasa kiweze kuboreshwa ili kusudi kuweze kuleta ladha muru ambayo itakuwa inapendezesha na inafurahisha vizuri au ile mbaya kinoma noma. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha niambie kwenye comment kwamba kwa upande wako binafsi ni kipi hasa ambacho unatamani uweze kukiona kikiwa na ladha bora au kikiwa kizuri zaidi. Niambie kwenye comment, bonyeza neno subscribe, kisha tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network na huu ulikuwa ni uchambuzi kwa kina. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message.
Which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, yaani mke baada ya fumanizi anataka kabisa kuweza kutoa uhai wake kwa sababu mapenzi hivi ndivyo yalivyo. Sasa hii ni familia moja kwa moja na hii ni Bongo Movie Network. Tayari kila kitu tumechokwisha kukiunganisha mapema kabisa. Familia hii ni tamthilia mpya kabisa kutoka kwa Baba Joani ambayo imeletwa rasmi. Sasa hii tamthilia kabla ya yote ni kwamba hii ndio episode ya kwanza ilikuwa imetoka. Kwa hivyo tukaenda kutazama episode ya pili. Cha kukuambia tu ni kwamba kama ulitazama ni kwamba episode hii imekuwa ndefu sana, na hii ni kawaida kwa sababu ili kusudi iweze kutengeneza na kuunganisha matukio yaweze kueleweka vizuri. Sasa lengo langu pia kuja hapa ni kuweza kufafanulia vizuri ili kusudi tutakapoanza mwendelezo uweze kuelewa baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu, lakini pia kujua lengo la story hii, lakini pia vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu zaidi. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na mimi nikuahidi tu kwamba tutakuwa katika safari hii tutakuwa mwanzo mimi na wewe hadi mwisho. Kikubwa tu nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kumbuka ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao ukimfuatilia Baba Joani kidogo kidogo unaweza kuona ukawa huielewi elewi, lakini huko mbeleni basi hii inakuja kuwa ni moja kati ya movie ambao ni kali sana kinoma noma. Sasa nikualike, hii ni Bongo Movie Network, ili kusudi tuweze kwenda pamoja. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali basi na kuipenda tamthilia hii. Basi na hii ndio mizuka ambayo tulikuwa nayo, lakini pia tutakuwa na maboresho makubwa sana ambapo tutakuwa nikikufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa uvifahamu, lakini pia nikikujuza matukio mengi sana ambayo yajayo. Sasa kabla ya yote tuweze kuanza, bonyeza neno subscribe alafu kisha nikualike. Sasa hii hatua ni itakuwa ni uchambuzi kwa kina ambapo nitakufahamisha baadhi ya sini. Kwanza kabisa nitakufafanulia pia mazingira ili kusudi uweze kuelewa. Kwanza kabisa kama ulikuwa hujaelewa ni kwamba kuna maisha ya Baba Joani ambao ni haya maisha ni ya kivyake kabisa. Baba Joani amemuoa mke wake ambaye ni Mdoli, tayari wameshakwisha kuoana na wana watoto wawili tu, ambao hao watoto mmoja anaitwa Joani, mwingine anaitwa mwingine ni jina jipya kabisa, huyu anaitwa Kisoda huyu, ambapo hawa ni watu wapya kabisa ambao watoto katika hii familia. Sasa lakini pia katika hii familia kuna mtu mwingine pia ambaye anaitwa KP yupo hapa, ambaye atakuwa ni rafiki yake na Baba Joani, ambaye atakuwa akimshauri baadhi ya vitu. Kama ulivyoona hapa kuna tukio ambalo limetokea. Kwa hivyo katika hatua ijayo tupata kuona Baba Joani akienda kuomba ushauri pia kule kwa KP, lakini pia kutakuwa kuna mambo mengine kabisa ambayo yapo mengi. Sasa hii itakuwa ni familia ambayo sasa ndio lengo kwamba centered engo kamili ndio hii hapa ya Baba Joani, kwamba ndio engo halisi ambayo itakuwa ikizungumziwa, ambayo ni familia ambayo ni Baba Joani. Kwa hivyo Baba Joani pamoja na ndio lengo kamili ambalo litakuwepo likizungumziwa. Kwa hivyo tukiachana na lengo kamili ambalo litakuwa likizungumziwa kama familia, kuna familia nyingine ambayo ipo kule, ambao familia hiyo ni familia ya kule kwa kina Fasheni. Ile ndio familia ambayo imebeba uhalisia wa maisha ya Uswahilini, ambapo kule kutakuwa kuna vitu mbalimbali vya Uswahilini, hasa namna gani jinsi ambavyo familia zinavyokuwa hasa kwenye maisha ya Uswahilini, maisha magumu na nini, watoto wengi. Lakini pia kutakuwa na kitu kipya kabisa kingine ambacho kitakuwa kipo hasa kwa upande mzima wa huku nyumbani, hasa kwa upande mzima wa tukiachana kule, yani hasa anamaanisha kwamba kwa upande mzima wa Sonia pia ambaye atakuwa ameolewa na Kam, ambaye lakini ameolewa na Kam, lakini Kam alikuwa ameshampa mimba mwanamke mwingine. Kwa hivyo hivyo itakavyokuwa. Lakini kutakuwa na mauzauza ambayo atakuwepo hasa kwa upande mzima wa Sonia. Kidogo atakuwa ni mtu mwenye hasira sana na mtu mwenye visilani. Kwa hivyo hivyo ndivyo maisha yatakavyokuwa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ndio hivyo. Sasa kuna engo nyingine ambayo ipo, engo hiyo ni engo ya chuoni. Huku chuoni kutakuwa kuna muunganiko ambapo Lemi na wenzake wakina Nasla nani, kina nani kule kutakuwa kuna muunganiko mwingine ambapo Lemi anatoka katika familia ya kina Fasheni, ile familia ambayo wana maisha magumu sana. Lakini sasa kutakuwa kuna mwanamke ambaye anawasumbua ambaye ni Roy, ambaye alitakiwa aweze kuolewa pale nyumbani kwa kina Fasheni, lakini ndio hivyo mambo yamekuja kuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja hii ndio picha halisi ilivyo. Kwa hivyo story nzima itakuwa ni ya familia. Humu ndani kidogo mambo ya kichawi yatakuwa hakuna, Labda kama akiongezeka kidogo, tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyo. Hii itakuwa ni story ambayo itakuwa nzuri sana kiufupi, ukiifuatilia itakuwa ina msisimko wa ajabu sana, kwa sababu itakuwa ikifahamisha vitu vingi sana, ikijuza vitu vingi. Sasa moja kitu ambacho nimemkubali sana Baba Joani ni kwamba hili jina ni unique sana na watu wengi sana walikuwa hawajalijua. Unajua katika mitandao hii ya YouTube ni kwamba au katika upande wa tasnia za filamu inabidi uchekeche utafute jina ambalo ni halipo kabisa. Halipo kabisa. Moja kati ya tamthilia ambayo ilifanya vizuri sana miaka ya nyuma, miaka 2014, 15, 16, ilikuwa ni tamthilia ambayo inaitwa Siri za Familia. Moja kati ya tamthilia ambayo ilifanya vizuri sana. Sasa leo Baba Joani kaja na Familia ambayo itakuwa ikifanya vizuri sana. Kwa hivyo kitu msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu kisha kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, nitakuwa nikikufahamisha matukio kadhaa. Sasa huo ulikuwa ni uchambuzi ambao nilikuwa nikikufahamisha juu ya Familia. Sasa tuje katika matukio. Kwanza kabisa mwanzoni tuliweza kuona namna gani hasa, tuje katika uchambuzi wa matukio ambapo pia nitakufahamisha. Kwanza kabisa tuliweza kuona, tuanze na Baba Joani hapa. Baba Joani mwanzo kabisa alifumaniwa. Alichukua mwanamke ambaye anayejiuza akawa amemleta mle ndani. Lengo zima aweze kufanya naye afu aweze kumlipa. Sasa ni wakati ambao pia anajua kabisa watoto wameweza kuelekea shule, lakini mke wake pia alikuwa ameweza kuelekea kazini. Kwa hivyo alijua kabisa uhakika hakutakuwa na shida yoyote, kitu ambacho kiliashiria wazi kwamba lazima aweze kuiwin hii game. Lakini at a moment that no one who discover anything, yani hakuna mtu ambaye alijua kitu chochote ambacho kinachokwenda kujili. Hapo hapo ndipo ambapo kwa upande mzima wa Mdoli akawa amefika. Kafika kaona kile kitu. Kwanza kabisa hajashtuka, amekuwa mtu ambaye hana papala, hana nini. Lengo zima likiwa ni kwamba anahitaji kufanya vitu kwa akili sana, kwa sababu anataka kuweza kumsumbua sana huyu Baba Joani, kwa sababu kafanya kitu ambacho unajua kitendo cha kumleta mwanamke ndani chumbani ambacho chumba ambacho analala ni hatua kubwa sana ambayo inabidi mwanamke utumie akili sana. Hapo inabidi mwanamume anakuwa amefika katika hatua kubwa sana. Unajua mtu anayechepuka siku zote huwa anajaribu kwenda guest kufanya wapi, lakini hadi inafika hatua anamleta mwanamke ndani ya chumba chako, maana yake inakuwa ni hatua sana kubwa sana. Ndio maana ukijaribu kugundua ni kwamba hajapiga makelele, hajaleta vurugu, kwa sababu anajua hapo ni kwake. Kwa hiyo hata kama akifanyeje, lazima aweze kutumia busara. Kwa hivyo vitu anavyofanya anajaribu kutumia busara. Kwa hivyo hivyo ndivyo vitakavyokuwa. Kwa upande huku wa Kam napo mambo ni mazito. Kam naye ndio hivyo tena kaoa mwanamke ambaye pia atamsumbua sana, watoto wale pia. Kwa hivyo hii tamthilia itakuwa na vitu vingi sana ambavyo vitakuwepo. Sasa leo nataka niweze pia kujibu maswali ya vitu ambavyo ulikuwa huvifahamu zaidi ambavyo nilikuwa sijavizungumzia, lakini pia nikusanya maoni kwamba je, mwatamani uchambuzi wetu uweje? Sasa tumeweza kumuona Lemi akiwa na kibonge aliyempa ujauzito, pia ile itakuwa ni moja kati ya story ambayo itakufurahisha sana. Sasa hii ndio tamthilia yetu mpya kabisa ambayo tutakuwa nayo. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia je, kwa upande wako binafsi unatamani ni kipi hasa kiweze kuboreshwa ili kusudi kuweze kuleta ladha muru ambayo itakuwa inapendezesha na inafurahisha vizuri au ile mbaya kinoma noma. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha niambie kwenye comment kwamba kwa upande wako binafsi ni kipi hasa ambacho unatamani uweze kukiona kikiwa na ladha bora au kikiwa kizuri zaidi. Niambie kwenye comment, bonyeza neno subscribe, kisha tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network na huu ulikuwa ni uchambuzi kwa kina. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma. Yaani mke baada ya fumanizi anataka kabisa kuweza kutoa uhai wake kwa sababu mapenzi hivi ndivyo yalivyo. Sasa hii ni Familia moja kwa moja na hii ni Bongo Movie Network. Tayari kila kitu tumechokwisha kukiunganisha mapema kabisa. Familia hii ni tamthilia mpya kabisa kutoka kwa Baba Joani ambayo imeletwa rasmi. Sasa hii tamthilia kabla ya yote ni kwamba hii ndio episode ya kwanza ilikuwa imetoka. Kwa hivyo tukaenda kutazama episode ya pili. Cha kukuambia tu ni kwamba kama ulitazama ni kwamba episode hii imekuwa ndefu sana, na hii ni kawaida kwa sababu ili kusudi iweze kutengeneza na kuunganisha matukio yaweze kueleweka vizuri. Sasa lengo langu pia kuja hapa ni kuweza kufafanulia vizuri ili kusudi tutakapoanza mwendelezo uweze kuelewa baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu, lakini pia kujua lengo la story hii, lakini pia vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu zaidi. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na mimi nikuahidi tu kwamba tutakuwa katika safari hii tutakuwa mwanzo mimi na wewe hadi mwisho. Kikubwa tu nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kumbuka ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao ukimfuatilia Baba Joani kidogo kidogo unaweza kuona Huielewi elewi, lakini huko mbeleni basi hii inakuja kuwa ni moja kati ya movie ambao ni kali sana kinoma noma. Sasa nikualike, hii ni Bongo Movie Network, ili kusudi tuweze kwenda pamoja. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali basi na kuipenda tamthilia hii, basi na hii ndio mizuka ambayo tulikuwa nayo, lakini pia tutakuwa na maboresho makubwa sana ambapo